Inawezekana mimi nikawa msumbufu sana kwako, ila siwezi kuchoka kuzizungumzia hisia za ukweli kutoka katika moyo wangu. Mimi nadhani kupenda sio dhambi, lakini katika maisha yangu wewe ndio mwanamke ambaye nimekuchagua kutoka kwenye moyo wangu, jicho langu, pamoja pia na akili yangu. Hakuna mtu yote ambaye namzingatia zaidi yako wewe. Sijajua ni kitu gani ambacho labda kinakurejesha nyuma. Sijajua kitu gani ambacho kinakupa hofu ukaweza yaani ukashindwa kuweza kunikubalia.
Za saizi jamani.
Nimekwambia mara ngapi kwa sikutaki?
Samanini, samanini jamani. Kiatu changu.
Nisikilize nikwambie. Mimi sikutaki. Halafu wewe si nilishakwambia kama mimi na mwanaume wangu?
Ni sawa uliniambia. Elewa kwamba Sahili anakupenda sana, wala hayupo katika lengo la kukuchezea. Lengo langu ni kuoe, sio kinginecho chochote.
Siwezi kukaa hata siku moja nikafikiria katika akili yangu mtu ambaye hana faida kwangu. Wala sipendi. Ushanifahamu eh? Naomba unielewe. Halafu wewe mbona king'ang'anizi? Wewe si nilishakwambia usinifuatilie? Fishi.
KP huyo. Ah, hii hatari. Naona unakuja na mbuzi brother. Punda huyu.
Oya.
Unajua njia nzima naongea peke yangu kwa sababu kuna vitu vinavuruga. Haiwezekani. Inaingiaje akilini? Na huu mguu ulikuwa nakuja nyumbani kwako brother. Si bwana brother mkubwa vipi bwana?
Salamu kwanza.
Bwana. Sasa sawa tu. Sasa nitasema nini sasa? Ila vidole vinauma. Kweli bro. Lakini sasa brother, labda nikwambie kitu kimoja. Huu mguu unauona hapa, nilikuwa nakuja kwako. Nakuja kwako kukuelezea jambo ambalo nimelishuhudia muda huu. Sio muda mrefu, yani kama mchuzi wa mbwa basi ni wa moto. Maana ukiusubiri upoe utaanza kuwaza oh mbwa aliwi, oh mara mbwa anatoaga mamate. Kwa hiyo mchuzi wa mbwa unanyewe kwa ukiwa wa moto. Mimi brother, kitu ambacho nimekiona kimenisikitisha. Haki ya Mungu kabisa kimenisikitisha.
Oya.
Yaani nikafanyaje? Yule mbea yule. Yule mbea ndo maana nimenyamaza. Kashapita. Umeona bwana? Hili jambo nikasema siwezi kulifumbia macho. Kweli kwa macho yangu naona 2 years ago, long time. Nikasema hapana, lazima nikamwambie mkubwa KP mwenye Master Chief Executive Officer in this street action. Wow, brother. Mimi wakati natoka huku nimemwona mdogo wako Emi, mdogo wako kipenzi. Yupo na huyu dogo mtaani hapa, handsome boy wa mtaa huyu. Mweupe mweupe unani? Wanamuita Sahili. Sahili anampiga mabusu. Anamkumbatia. Emi anakataa kabisa, unaona kabisa mimi sitaki sina nini, lakini anang'ang'ania, anampiga mabusu ya umu, anasema malomanzi, anamtoa yale mameno meno ya kungatana ngatana kwa kutoa ukinani kwa kwa mabusu makubwa. Sasa afu hadharani. Nikasema hapana, lazima nikamwambie brother mkubwa KP Master.
Sawa, nimekuelewa. Ila unayazungumza yako sahihi.
Ha! Usahihi? Wallahi wa billahi, mamangu mwanamke hivi nakwambia, nashuhudia kabisa. Nimeona kwa macho yangu brother. Nikuongopee? Nina ujasiri gani kukuongopea wewe? Brother mkubwa kweli. Naenda kwake kumpombea. Bora ninyoshe tazungukia huko.
Kwanza niombe samahani kama nitakuwa nimekupotezea muda, lakini nia na madhumuni ni kwamba kukueleza kile ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Unajua Tamika, wewe sio mzuri sana, yani kama wanawake wengine wazuri. Kuna wazuri wanawake, lakini unawezekana ukawa mzuri Kwa matakwa ya moyo wa mtu. Sasa kuna jambo moja hivi ambalo linaniumiza kichwa sana tu muda mrefu sana. Umeelewa? Kiukweli kabisa ni Tamika, mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda kinyama yani. Yaani kipindi chote hicho nakaa na kuangalia, yaani nakuwa nashindwa kuzungumza, lakini leo nimeona bora nikwambie tu ukweli. Yaani kama ungeingia katika moyo wangu ukazama ukapiga mbizi, basi ungegundua na usingeweza kupata shida yoyote katika huu ulimwengu, na ungejikuta wewe kama malkia katika hii dunia. Kwa hiyo naomba unipe nafasi basi.
Hivi wewe si rafiki yake KP? Sasa unanitongoza mimi, wewe hujui kama mimi natoka na KP? Mimi ni shemeji yako, alafu nakuheshimu. Naomba uniwekee heshima kama ninavyokuheshimu mimi.
Sikiliza Tamika, nikwambie jambo. Hapa hayuko KP, niko mimi. Alafu kizuri kula na nduguyo. Yaani sidhani kwamba eti mimi nitakupa wewe kitu kizuri au wewe utanipa mimi kitu kizuri alafu ukaenda kumwambia KP. Mimi sitaweza kumwambia KP, na wewe utaenda kumwambia pia. Naamini pia hutoenda kumwambia. Sasa sikia, mimi nimekuelewa, au sio bwana? Na unajua niko na wewe hapa, lakini najikuta na paki hisia yani. Yaani unajiona kama vile nimekaa na mtu mmoja hivi ambaye ana manufaa makubwa katika maisha yangu. Sasa hebu jaribu na wewe kuichukua hii thamani ambayo nimekupa.
Naona kama unaendelea kunikosea adabu. Na nimeshakwambia tuheshimiane. Muonekano wako kweli ni mzuri, ila mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Naomba ukae utulie. Na imani ipo siku moja tu Mungu atakujalia utapata mwanamke mzuri wa kuishi naye, ila sio mimi. Mimi nampenda KP.
Ukizungumzia kuhusu mwanamke mzuri, wewe ndo mwanamke mzuri ambaye nimekuchagua. Yaani kote kwa ninakopita, yani nahangaika, natafuta tafuta. Kitu kimoja tu ambacho mimi nakikosa. Siridhiki. Kwa hiyo nahisi kama vile hawana kile ambacho ninachokihitaji katika maisha yangu. Lakini nilivyokuona wewe na nikikutazama kabisa kiumakini, nagundua kuna kitu ambacho inawezekana ukanipa nikafarijika katika maisha yangu na nikaacha kabisa hizo tabia za umalaya ambayo wewe unazungumzia.
Labda tu nikwambie ukweli. Mimi nipo sasa na wao ambao umeshapitia. Sina kabisa kitu hicho ambacho nakitaka wewe. Sikia shemeji, nikwambie. Mimi sio mchafu kama wanawake wengine, sawa? Najiheshimu, najilinda. Mwanaume mmoja tu ananitosha mimi. Nimeshakwambia hatuendani. Naomba uache habari zako.
Sasa, Subiri.
Achana na mimi, samahani. Iwe mwanzo na mwisho.
Wewe ukiulizia, oya.
Shwari. Vipi, mbona kama uko sawa hivi?
Wewe ni mzuri. Alafu una rangi ya mtume, si ndio?
Ya haiwezekani. Sasa jomba,
Mimi swala hili sikubaliani nalo. Yaani wakupiga kuumize kiasi hicho. Eh? Hili lazima twende polisi.
Hapana mjomba. Haina haja ya kwenda polisi. Mimi nahisi ukienda polisi itakuwa kesi nyingine. Utakuja kuweka kwenye matatizo haya. Kitu kingine pia ukifikiria, uliwahi kuniambia kwamba una mpango wa kuwa mwenyekiti. Mimi na imani wale ni wananchi. Kura zao ndo zinaweza zikakufanya wewe ukae sehemu nzuri. Sasa ukifikiria basi mimi naona haina haja mjomba wangu. Alafu pia mimi pale nina lengo langu mama. Yule mtoto mimi nampenda sana Amina ambaye ni mdogo wake. Tutakuja kukosa mengi sana pale. Ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu ni mdogo wake. Nisamee mjomba, alafu nisamee na mimi kwa kiherehere changu.
Nakwambia vipi? Hizo huruma zako. Huruma zako hizo. Hao watakuja wakudunde, wakuvuruge, watakutoa roho.
Mama. Vipi? He?
Wako wapi? Na mbona unafagia wewe?
Sasa unadhani afagie nani tena? Wakati hapa Emi hayupo. Ameondoka. Na sijui hata kaendea wapi. Nadir kaenda kutafuta kuni. Hivi unadhani nitakapopaacha najua Emi anarudi saa ngapi?
Bi mkubwa, usinichezee akili unajua. Yule ni mtoto wa kike. Unatakiwa ukae naye vizuri. Anaondoka tu, wewe hujui anaelekea wapi. Eh? Alafu mimi nikizungumza unachukia, unawatetea. Tambua kwamba yule ni mwanafunzi. Muda huu anatakiwa aende akasome. Muda huu anatakiwa wewe akusaidie kazi za ndani. Eh?
Alafu mbona unaniongelesha maneno mazito kiasi hichi? Unajua mimi ni nani kwako? Eh?
Wewe una haki ya kukaa nao wale na kuongea nao kwa sababu wewe umeolewa na baba yetu. Kwa nini sasa usikae nao wakakusikiliza?
Lakini ukae ukijua kwamba mimi ni mlezi tu na walea nyinyi na siwalei kwa nia mbaya. Lakini unapokuwa unaongea maneno makali kiasi hicho, sijui nikueleweje.
Naomba niwaache. Msinifuatilie kwenye maisha yangu.
Unajua kuvurugwa yani kinyama yani. Alafu ni jambo la umuhimu sana unajua.
Sawa. Sijajua tatizo kitu gani. Alafu mimi sipendi mtoto wa kiuni yani. Okay, kama vile stress nini fresh nini bomba nini. Yaani funguka yani, hebu funguka nikuelewe kitu gani ambacho kinakukwaza.
Kweli mwanangu, yani unajua sasa hivi mitikasi yangu imeyumba mzee. Sina chochote yani. Alafu mageto sina hata mia. Alafu nina majukumu. Unajua demu wangu yule katoto kale kanosoma kale. Yaani yule mtoto ananitegemea mimi kila kitu yani. Na sasa hivi anakaribia kwenye mitihani. Na mimi yule mtoto napambana naye yani asome, afaulu nini hivyo. Si unanisoma babu? Ndio si wauni lakini tunaishi na watoto wa watu lakini tusije tukawapotosha pia katika masomo unajua? Kwa hiyo nataka nimdakishe yani, nimdakishe hela nini akajiandae andae ili mradi aweze kupata chachu ya kuendelea kusoma vizuri yani.
Kwa hapa nimekwama yani sina yani sijui namsaidiaje. Kwa hiyo nimekuja kwako mwanangu, kama kuna uwezekano yani unisaidie mzee.
Sasa nakuelewa vizuri. Unajua vipi? Hata kwenye masomo watoto wakali nini fresh wasome nini wafikie malengo. Sio kama sisi tunakula mabomu katuona kwamba ile ndo wahuni nini, lakini unajua sisi waelewa. Ushafahamu? Fresh. Lakini mwanangu wewe mwenyewe unaona kibanda kilivyo, alafu unaona jiko lile pale. Mbona umetaja kiasi kikubwa cha hela? Alafu kiangalia mizigo imeganda ndani. Lakini usiwaze mwanangu, chukua hii. Mimi nitakusaidia japo 20.
Sasa sikia mwanangu. Mimi tayari hapo nishaona kama kweli sasa wewe mzee unataka kunisaidia mimi. Alafu mimi najua mimi siwezi kufeli yani mbele yako babu. Fanya hata 30 basi.
Inawezekana nikakupatia, lakini wewe mwenyewe atajiko unaona hapana kitu hapa.
Mazagazaga mimi nitaenda mageto nitachukua mazagazaga nitaleta hapa tutakunja fresh.
Wala. Unajua nini? Naweza kukusaidia 30. Lakini ukiangalia humu ndani mna 30 tu yote. Alafu ukiangalia Fagaza hapa akija nataka tufanye mambo ya kujishikepu humu mageto nini tuweke sawa.
Sasa sikia mwanangu. Wewe ukinidakisha mimi 30 hiyo hapo. Mimi mageto nina mazagazaga kibao yani. Nitachukua mazagazaga vyakula vyote tutakuja hapa tunarekebisha fresh, tunatimba tu fresh. Nachukua mazagazaga na kuja hapa tunarekebisha, tunabonyea vizuri tu mwanangu.
Sure pingwi. Kumbe mkombwela ni waona nasema ni show kali. Na ndio maana ukija hapa na shida zako na kuwa ile fresh anayepingwa yani.
Barida mwanangu nyula.
Wewe kama vipi zuia hii? Kwa sababu mjui nani baadaye atakuja kukusaidia. Ushanielewa?
Fresh mwanangu.
Lakini sikia. Huo mzigo mambo siri. So unaona kibanda kipo vibaya. Wewe kama vipi? Nishakupa mzigo usichorewe kurudisha.
Mwanangu haipingwi. Yaani hii hapa haipingwi mwanangu. Yaani umeokoa jahazi, yani jahazi lishajaa maji alafu umeliokoa mwanangu.
Hapo umekuja kwenye kibanda cha kihuni. Shafahamu. Shida yoyote wewe ukija hapa fresh.
Mwanangu, bwana fresh mwanangu, haina noma mzee. Ah, Sunji.
Mzee wangu mimi nimeitika wito.
Ndio bwana Msalaka, na nimekuita na madhumuni ya kukuitia hapa,
Nimesikia.
na mimi nafasi hiyo naitaka, na nimekuita wewe kwa kuwa wewe nakuona sasa kama ni mwanangu, wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo swahiba wangu, wewe mtu wangu wa karibu.
Sawa.
Kwa hivyo swala hili mimi nataka nje huko unipigie kampeni.
Kuhusu hilo mzee wangu halina shida. Na kama unavyojua mimi hapa kijijini, mimi watu wote wananiheshimu, na unyenyekevu na watu, na ushawishi wa watu. Mimi nahisi kuhusu hilo halina tabu.
Sawa sawa, na swala hili kama likienda, nikifanikiwa na mambo yako yamefanikiwa.
Limefanikiwa hilo. Ah?
Kwa Jamila nikifanikiwa unaoa.
Hapo cheo sasa kinaanza kutumika mzee wangu.
Sio cheo tu, busara. Jamila unamtia mkononi. Busara zangu ndizo zitazofanya hata yeye kumpogoa. Unajua kumpogoa?
Kumpogoa yani
Yaani kama atakuwa mkali nani au mkaidi, basi anakuwa laini. Ndio kupogoa mtu analainika yani.
Sawa sawa mzee wangu.
Isitoshe sasa hivi Jamila kwa peke yake ulezi hauwezi, watoto wanamshinda.
Hilo liko wazi mzee wangu.
Yule mtoto wa kike anakuwa anakwenda anatamba tu. Hajulikani kama anarudi kwao saa ngapi, yeye anakaa saa ngapi. Huyu sasa tizama mwanao sijui KP sijui nani.
KP.
KP ule marasa anapiga watu ovyo. Sikanipigia mpwa wangu. Kampiga kampasua hapa.
Yaani huyu
Yaani sijui mtu huyo sijui atafuta bangi, sijui anakula unga yaani yeye akishafanya anajiona yeye ndo yeye tu, hakuna mwingine. Kampiga kampasua. Lakini sisi tulimshukuria Mungu tu, hatukutaka mashtaka aina yoyote.
Sawa sawa mzee wangu.
Hatukushtaki sisi.
Ni busara sana umetumia mzee wangu.
Tumetumia busara tu kwa sababu tungesema yule mtoto tunamshtaki tunafanya, tungefeli kwa yako.
Kweli mzee wangu. Mimi nimekuelewa. Na siku mbili hizi nadhani nitaenda kwa Jamila. Nitaenda nikaongee naye, nitamwambia kuhusu hayo anayofanya watoto wake. Nitaongea naye vizuri kwa sababu nampenda.
Tena sawa, lakini nakuomba utapokwenda utumie sauti ya busara.
Sawa sawa.
Usiende kwa sauti ya ukali.
Sawa mzee wangu.
Kitako unajua wewe mtoto anakwenda vibaya, anapiga watu. So mtoto anakwenda wanapiga hapo mtakosana.
Nimekuelewa mzee wangu.
Tumie sauti ya busara.
Nimekuelewa mzee wangu.
Umefahamu eh?
Nitalifanyia kazi.
Yaani bwana, tukiingia kwa busara basi litafanikiwa, tusiingie kwa kufosi. Wakati tunachokwenda weke, sio kama siku za mwanzo ulipokwenda kwa kufosi. Unaona ulipokuwa hampatani.
Sawa.
Hupati majawabu mazuri. Anza kwenda kwa sauti ya upole na busara.
Mzee wangu mimi nimekuelewa. Yote nitafanyia kazi ulionaniambia, na kuhusu kukupigia kampeni hilo halina shida.
Sawa, mimi najua hapo, mimi nimekuamini. Hapo nimekuamini.
Asante sana mzee wangu. Asante sana.
Karibu.
Haya, asante.
Haya haya.
Unahisi nikikwambia nakupenda nakudhalilisha, lakini kitendo alichokifanya mwanao KP kwenda kumpiga Sahili ni maana nzima ya kuwa kwamba familia haina malezi bora. Nikikwambia nakupenda namaanisha kuijenga hii familia. Angalia mtoto wako akivuta mibangi anaenda kupiga watoto wa watu, ni yani vururu vururu, haieleweki. Hebu nisogeze karibu nirekebishe haya matatizo yanayotokea madogo madogo.
Msalaka, matatizo ya watoto isiwe kikwazo na sosi ya kuweza kuwa na mimi. Na labda nikwambie kitu kimoja, kwamba nimekwambia tena kwamba mimi ni mwanamke ambaye najielewa. Dhamira yako ambayo umekusudia katika maisha yangu mimi kuniharibia mimi maisha yangu halitowezekana. Sikuhitaji, sikupendi. Nikwambie mara ngapi? Lakini kwa nini unakuwa sio muelewa?
Kusimamia naweza kuwasimamia kama baba mdogo, lakini utakapokuwa karibu nitawasimamia kama watoto wangu. Sijui umeelewa nini namaanisha. Mimi nikiwa na wewe, mimi nitakuwa baba yao na wataniheshimu kama baba yao mzazi.
Unachokimaanisha nimekielewa. Sikiliza nikwambie, wale ni watoto wa marehemu mume wangu, wewe ni watoto wako. Kwa hiyo wakikosea, una haki ya kufanya nini? Kuwarekebisha wewe kama sio kwamba tatizo la kule uje uniingize mimi. Nimekwambia vipi? Baada ya hii leo ulivyokuja kuniambia tena mambo yako ya kijinga jinga, usije ukarudia tena. Na laiti tena utakapokuja kurudia maneno hayo, basi nitakufanyia.
Oya. Mimi nuksi. Usinichukulie poa, umesikia? Hivi habari zako mimi zote ninazo. Acha kunitisha.
Kwani unasemaje?
KP, hebu achana na hayo mambo. Hebu acha aondoke.
Gaza mwanangu.
Ndio.
Ah, mimi nakwambia, yani kujionea ndugu yangu Nagwa anakwambia chuchu chuchu konzi.
Yeah.
Eh.
Ah, Nagwa sindo zake mwanangu, sina muelewa.
Eh mwanangu.
Yeah.
Yaani yule mtoto kwanza nilivyoingia naye yani ndani, yani kwanza sijaamini kama yule mtoto mwanangu atakuwa ataingia ghetto baba.
Yani bange. Yeah. Ah, sasa unajua nini?
Eh.
Yule mtoto wenyewe mwepesi rudega za mwisho jiskadi tumemkuta mazingira hapo.
Ah, asema mimi alikuwa analetea ugumu babu.
We, na yule hana ugumu mwanangu.
Ah, yule mtu testa.
Ah, hana issue bwana yule.
Testa sikwambii yani mwanangu, kwanza yule mtoto fundi.
Ah, bwana issue
Osh.
Huyu
yule afaza.
Osh vipi?
nyanyi hela mlongo.
Kama kaa.
Kama kawa sio?
Nduki nduki muchu muchu babu.
Au vipi?
Eh.
Haipingwi mwanangu.
Yaje babu.
Sure. Naona mmekaa kimya, leo mnaongea mambo yenu nini, kuja mimi tu mmekaa kimya, si ndio?
Nyanyi hela babu.
Ah.
Eh, hapa kama kawaida gari moshi wewe washa tu nini tuwashe.
Mimi unajua hatuwezi kukaa kinyonge wakati mheshimiwa hajakuja. Mtu mzima.
Mimi siumbi.
Yeah.
Yaani ikija mimi lazima tu enjoy.
Dakika za mwisho mimi nakuelewa.
Sasa unajua vipi mbwana? Unajua mimi toka juzi najua sielewi. Alafu manyekeka kibao. Alafu kiangalia mimi mtoto wa kiume. Alafu mambo kama yale pale kijinga jinga natokezea kwangu. Unajua mimi sipendi matatizo unajua. Yaani matatizo nimeacha zamani. Yule KP anatafutia mimi matatizo. Tatizo na mimi. Nimekutana naye hapo tumegombana, ni tumepigana sana.
Wewe usiniambie. Kisa nini sasa?
Kazingua. Juzi kati tu hapa katika manjegeka yake. Mwanangu ilikuwa show kubwa. Lakini ipo siku nitakuja kumuonesha. Anijue kama mimi mfalme hapa kijijini.
Ah.
Lazima tuzinguane kwa sababu yeye mimi kanizingua na mimi lazima nimuoneshe. Kwa sababu haiwezekani mtoto mdogo kama yule pale mimi anizingue. Ushafahamu?
Sema nini? Wewe mpotezee mwanangu. Kausha mwanangu. Eh? Yaani nyie mkizinguana mimi hata sijui nikae katika sehemu gani yani.
Mimi sijui kama mimi siwezi kumpotezea, lazima mimi nimuoneshe.
Sasa hapo wanangu ndo mnaharibu. Hii familia moja yani. Yaani wewe na yule na mimi, yani mimi mtaniweka wapi yani? Nitakaa kati yani. Wewe usimzingue yule wala yeye asikuzingue wewe. Mimi najisikia vibaya wanangu, mnajua.
Fresh. Vipi kuhusiana na issue yangu? Alafu jua unanizungusha sana, unanizingua kichizi.
Ile issue mwanangu. Ya kumbuka siku mbili ndogo sana. Mwanangu wewe fanya kama siku 4.
Nishakuvumilia sana vya kutosha jua. Alafu naona sielewi, naona nizingua. Alafu kiangalia humu ndani mna mizigo kibao imeganda. Alafu naona nizingua. Nitakuelewa vipi?
Nishakuangusha hata siku moja. Sasa mwanangu unaanza kupinda, unaanza kukunja. Oya, mimi sio mshamba KP mwanangu. Wewe mwenyewe unajua. Mimi pande zote nacheza mzee.
Tutazinguana kichizi yani. Unanizingua vibaya. Kuangalia na demu wako anasoma alafu baadaye unanizingua mimi mizigo imekaa ndani. Mwanetu hapo anajua tunakaa mageto shirika na wewe unazingua.
Sasa mwanangu mimi nishakuyeyusha wewe. Nishakuyeyusha katika mishe zako.
Uje kuniyeyusha lakini sasa unataka kuniweka miyeyusho.
Sasa basi mwanangu minya mwanangu, mimi si nimekwambia siku 4.
Mna bro tu.
Kwa hiyo mwanangu na wewe unanicharazia.
Ah, sio hivyo, mimi nakupanga.
Ah, hilo si limeshaisha babu, nimeshaongea na Faza Ghetto fresh tu.
Ah, basi poa.